By the way, salamu zangu nataka zifikie watu hawa, nataka zimfikie my incoming governor Honorable Hassan Omar Hassan, Super Secretary General UDA Sarai. I will vote you as my governor. I will support you when the right time comes. Salamu zikufikie Hassan Omar, na kutambua na nakuheshimu. Salamu za pili zimfikie Super PA Boss Japo, the only PA with a good heart. Huyo ndo PA, achana hao PA wengine, hao ni mfano wa ma PA. Original PA ni Japo Hezron Odak, anajua kuishi na watu vizuri, ana roho safi, anajua kuongea na watu, anaongeza watu wengi kwa team, hapunguzi. Unajua kuna ma PA wengine wanapunguza watu kwa team, but yeye anaongeza watu kwa team. Hizi salamu zinaenda kwa team UDA at large. Mtu mwingine ni Chairman Kitaka. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Wewe ndio legit chairman. Salamu zingine zifike kwa tajiri Saidi Twaa. Mungu akubariki Saidi Twaa. Kwa nini nikusahau boss? Roho yako hii safi. Sijui kwa nini wanamvita walikosea kukuchagua wakamweka ule mchele ambao hauna harufu ya mchele wowote. But inshallah 2027 hii kiti ni yako, utachukua, na una roho safi. Unatoka Mombasa unaenda Nairobi unasaidia shule za mayatima, unatoka huko unaenda sehemu zingine unasaidia mayatima, watu ambao hawajiwezi, na hauna position yoyote, ni ile tu yako kidogo Mungu amekupatia, unasaidia watu. Saidi Twaa, I salute you. Mutungwa, director wa Pipeline, Mungu pia akubariki, akuzidishie. Sabrina my director, mamangu mwenye amenilea hii issue yote hii. Masi, ngojea kidogo, 1 minute. Hii issue toka itekezee, mtu alinichukua akaniweka kwake, akanilisha, akaniprotect mpaka nikaja nikachukuliwa na ma DCI. Sabrina, mimi nikulipe nini mamangu? Kukuombea tu Mungu akubariki roho yako. Kuna Mariam Baby, hiyo timu yote, kuna Farida Mastura, kuna Purity, Purity. Ni vile tu mimi ni mweusi, wewe ni mweupe, lakini uko hapa kwa damu yangu. Kama kuna watu ambao hawajawahi niacha ni wewe. Kuna Zainab yule Mjambere, na kutambua Zainab. Kuna Benta, na watambua nyote. Kuna nani? Kuna Flames, mheshimiwa MCA, the only MCA kwa UDA ambaye hajawahi nitupa. Flames, I really support you. Kuna Mwaguya, Mwaguya nakutambua, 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 nakutambua tena. Kuna nani huyu? Gitonga, Stanley Gitonga, aspirant wa MP Nyali constituency. Bro, you are an amazing person.
Mwatakaje wanangu? Video madam anapofanya kazi onekane. Mwasikia? Yani, yes. Yani ukipiga step yasema machele. Yasema machele. Machele. Machele, machele, machele. Naumia. Chi bana hiyo. Kata. Chifu huyu afanya mambo yake. Ukishamaliza chifu tumemleta hapa hapa, huyu ashapiga muhuri. Tushamaliza. Chi. Karibuni jamani. Machele achague abague atakayemzika mjui. Ona jasho linaponitoka, niko kazi bosi. Ngoja nikutengenezee, shida gani? Na sisi tumewekwa sababu ya hiyo. Basi. Hii ndio mwana ule.
Hamjambo jamaa, mko fiti, mko fresh. Niko naye mdogo wangu hapa Bruce John Kajira, na twashukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri, bado ana maumivu makali, bado anaendelea na madawa, anaendelea na masindano, lakini alhamdulillah ala kulli hal anaendelea vizuri. Na la muhimu ni kwamba nyinyi kama Wakenya mumkumbuke katika maombi na muombee Mwenyezi Mungu kwamba haki isimame, haki hii isimame, kwa sababu Bruce alikuwa he had the courage Ya kuliongelea hili swala. Mkumbuke kwamba alikuwa ametishiwa kwamba akilizungumzia video zake zitaleak, lakini hivyo hivyo akasema kwamba yuko radhi ulimwengu mzima uone vile alivyodhulumiwa, lakini atazungumza. Umeona, na hii itasaidia wale vijana wengine pia ambao pia walidhulumiwa kama hivi, lakini wameona haya kuzungumza, wameogopa kwamba video zao zitafanya nini, zitaleak. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya, sina mambo mengi, yangu ni hayo. Mkumbuke Bruce katika maombi na nawatakia kila la kheri. Have a very good weekend, have a blast. Thank you. Bruce, fanya tu hivi, usongee kitu. Asante.
Pole pole.
Lakini hapa mimi kijana HNF yazungushwa mpaka basi.
Pole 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 pole.
Sasa mambo haifanyi.
Huyu kijana mmwambie kuna vile viatu zangu kule.
Nyinyi mna prefer cash.
Ni sawa, alete.